Bwana mtazamaji, bango kubwa ni Tanzania Comedy Awards na hapa ni hoteli ya nyota 5. Lakini tukio hili leo la tuzo kuzinduliwa ama kurasimishwa, tunasema hili eneo limekuwa na nyota 6. Nyota ya sita ni nyota ya tuzo ya sanaa ya ucheshi Tanzania, na nilionao hapa mbele ndo wenyewe magwiji, wanasema legend living, bado wanaishi magwiji kabisa. Naye kaka mkubwa, ukisikia MKWERE zama zile, ukiwa pale ITV unaangalia, ukaja sasa hivi unamuona pale Azam TV akifanya mambo yake makubwa akiwa balozi na anafanya vitu vizuri. Lakini naye pia ndugu yangu hapa Maringo, huyu mtu wa kwanza Mtanzania kuongea Kikongo kabla hata kina Peti, basi ni huyu hapa. Na kiwango cha juu cha sanaa tumeiona kwenu leo, ina maana gani kwenye sanaa yenu? Tunasikia serikali inatia mkono kutakuwa na tuzo za sanaa ya ucheshi Tanzania, ina maana gani kwako MKWERE?
Maana kubwa ni kugundua umuhimu wetu kwenye nchi yetu na kuwepo kwa sanaa hii ya ucheshi kwenye nchi yetu. Unajua, nikwambie kitu, kwenye tasnia hii ya sanaa, wachekeshaji naye tuna jukumu kubwa sana na tuna umuhimu sana. Sisi ndio furaha ya Watanzania, ndio furaha ya raia yoyote ambaye iko nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kuweza kuifurahisha jamii. Sasa serikali imekaa na kufikiri na ikaangalia umuhimu wetu ni kitu gani, mpaka leo imefikiria jambo hili la kutupa awards. Ni jambo jema sana na limetupa hamasa kubwa sana ya kuweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu huwezi kumzungumzia MKWERE wa zamani. MKWERE atakuwa mpya tu. Kwa sababu utasema mimi KIVURUGE, nilikuwa MKWERE, sasa hivi ni KIVURUGE, bado naendelea kuwa mpya tu. Lakini vile vile tukumbuke sanaa yetu sisi haina kustaafu. Ni umwe sawa, hata nikifa naweza nikaigiziwa kama familia yangu itakubali, kwa sababu zipo sini za kufanya hivyo. Nikipata ajali, nikiumwa, nikizeeka, bado nitaendelea kucheza. Sanaa ya ucheshi au sanaa kiujumla haina kustaafu ya uigizaji. Popote nitafiti tu nitacheza. Kwa hiyo hii ni wape pongezi sana kuu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuma watu wa vijana wake au wanayemsaidia kazi kuonyesha hiki umuhimu wetu sisi. Sisi tunafurahi. Tunafurahi. Kwa mfano kama hapa ni jambo kubwa siku ya leo, kwa sababu wengine wengi ni vijana. Vijana hii sanaa wamekuta kwenye utandawazi. Sisi kama watu wazima tulikuwa tunakimbizana kwenye ma TV huko, lakini sasa hivi sanaa iko kwenye utandawazi. Sisi lakini tunawashuhudia kwenye utandawazi huo huo uliokuwepo kwenye vyombo vya habari, kwenye simu, lakini hatujawahi kukutana naye live. Lakini leo tumeweza kukutana live na yeye anakwambia da, toka zamani nilikuwa najifunza mambo mengi kupitia wewe. Kwa hiyo nafarijika kwamba kuna mtu amekuwa msanii kwa ajili ya kumfuata MKWERE au kumfuata Maringo au kumfuata Bambo. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi tunajisikia tunafarijika tuchukue tunachokifanya, kumbe kuna watu wanatufuatilia, tuna wadau. Lakini na vile vile haya yote ukiacha, serikali imeona umuhimu wetu wachekeshaji Tanzania. Yeah.
Bwana mtazamaji, umepata kusikia madini ama hekima, busara na elimu ya mazungumzo ya MKWERE ambaye huyu kwepo hapa kwenye huu ukumbi wa Johari Rotana inadhihirisha kwamba baraka kwenye hizi tuzo zipo kwa kiwango cha juu. Kuna gharama ya kuwa MKWERE
Kubwa sana.
Unailipaje?
Kuilipa ndo sasa serikali imejua umuhimu wetu. Ila gharama ya kuwa MKWERE nimetumia gharama kubwa kwa sababu mimi sina pesa. Lakini juhudi zangu, kipaji changu ndio kimeweza kunitambulisha kwenye jamii kama mimi ni MKWERE, mimi ni KIVURUGE, mimi ninafanya nini. Kwa hiyo gharama kubwa ipo tena ya kutoa jasho. Kwa sababu nikikwambia mimi wakati hivi kipindi naanza sanaa ni mambo mengi, mitihani mingi nimeipitia. Nilikuwa natoka Sinza Mugabe mpaka Msasani Tido na mguu kila siku jioni kwenda na kurudi kwa ajili ya kufuata sanaa. Lakini sasa hivi mtu anakaa kwa mjomba wake tu kwenye simu anafanya kituko, maisha yanakwenda. Kwa hiyo uelewe tofauti uliokuwepo, na ndio maana hili jambo limeanza leo, lakini lingeanza miaka iliyopita. Lakini utandawazi ulikuwa hakuna, TV zilikuwa mbili au moja, sijui umeelewa. Utandawazi hakuna, unajitambulishaje? Ili uweze kuwa maarufu, ili uweze kujulikana, ili uweze kuonyesha kipaji chako, lazima ujuane na producer, lazima ukae karibu na mtunga story, ukilitimba kibao kwenye vikundi. Mimi bro nishabeba begi sana.
La msanii mwenzangu maarufu ambaye nimemkuta, nimeshabeba sana begi kwa ajili niweze kuonyesha kipaji changu kwenye TV. Wewe unaweza begi ili mradi na mimi niweze kuonyesha kipaji changu kwenye sanaa. Umeelewa? Siku ambayo napata nafasi ya kuonyesha kipaji changu tulikuwa wawili, mimi na Masele Chapombe. Lakini nikasema, nikamdanganya Masele, mimi nasafiri kesho, naomba nianze kurekodi mimi kabla yako wewe. Ili mradi niweze kuonyesha kipaji changu kwenye jamii. Lakini riziki kama ipo ipo tu, hata mtu akibana itaonekana. Wale ambayo kidogo walikuwa wanatufanyia roho mbaya sasa hivi wako wapi? Lakini muona bado MKWERE nipo na sasa hivi nang'ara zaidi KIVURUGE.
Niruhusu kwanza niongee na kijana wako. Nitakurudia, kuna swali moja ninalo la kwako. Bwana, kwa mtazamaji wa kisasa, huyu aliye mbele yenu ni miongoni mwa vipaji vikubwa vya sanaa ya maigizo ucheshi Tanzania. Akiwa mdogo mimi namuona yupo na brother anakuwa mpaka anafikia kuwa legend namna hii. Nataka nijue kulikuwa kuna siri gani ya Maringo kuwa Mkongo kwenye sanaa yake. Wewe ni Mkongo, ni Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania.
Nini ilikuwa idea yako?
Nyo ukikutana na watu wanaijua sasa. Nyo anakuambia hichi fanya hichi fanya hichi, nyo unayachukua. Ndio maana nakwambiaje, alokupasua mdomo ndio anakupa kula. Na sisi wa zamani, mimi niliwakuta wa zamani na mimi nikajiunganisha nikawa wa zamani, ndio nimepata madini mengi sana. Ndio kama anakuambia hapa mkubwa MKWERE, kwa wengine wanacheza cheza tu na visimu vyao ndani wanakwenda, ndio dunia imesharudi kuwa kwenye kijiji. Lakini zamani tunaizungukia TV kwa shughuli kubwa sana. Na huyu alioandaa mwenyewe anasema mwenye mchongo naye ashukuriwe, lakini kwa sababu kuna Watanzania walikuwa wameichukulia comedian kama ni kitu fulani fulani tu hivi, wamewapa heshima tu muziki tu. Lakini sasa hivi sasa comedian watu na sengine walikuwa na wazo la kufanya kitu hata hizi tuzo za comedian, lakini walikuwa wanashindwa kusubutu. Kwanza ashukuriwe huyo mwenye mchongo, na ishukuriwe serikali ya Tanzania, na mama mwenyewe pia ashukuriwe, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio vile sasa tunafika pale sehemu ambako yani tunaonekana pale mwanga ule pale. Nani ndugu yetu Jote alisema unaweza ukawa unaona hapa afu kumbe unaona kule mbele zaidi. Kwa hiyo sisi tunakubali, tutashirikiana na vijana na tutashirikiana na kila jambo ya mtu.
Tunashukuru sana.
Maneno hayo. Wewe lako na kumalize. Kuna kizazi hiki cha sasa na kuna kizazi chako na cha kwenu. Kuna ugumu wote unaupata kusurvive kwenye game ya sasa hivi wewe kama Maringo?
Ugumu haupo, ila inabidi twende na mifumo ambayo dunia inavyobadilika. Yaani ukiwakuta wenzako jicho moja wamefunga hivi, na wewe usiende hivi, inabidi na wewe la kwako moja ufunge ili mfike. Yaani inabidi twende na mifumo inavyobadilika. Ukitaka kwenda sawa na vijana, unabidi uende nao visawa vijana wanavyotaka. Ila ukisema bwana mimi mkongwe niishi hivi hivi kongwe kongwe, utaishia hapo hapo. Game inavyo change na wewe ndio unabidi uchange.
Bwana, najua gari inapiga honi chini, nataka nikuulize hili moja. Unajua wewe upo kwenye game, uliona ile couple ya Max na Zembwela. Mungu ampumzishe mahala pema peponi, legend Max. Umewahi kuambiwa wewe una type, ulikuwa unakuja kwa type ya Max?
Na asilimia kubwa ya Tanzania au wadau wangu wanajua mimi ni mdogo wake Max.
Kwa nini watu waliona hiyo?
Jinsi rangi yangu, ufupi wangu, lakini vile vile Max muongeaji na mimi muongeaji, lakini kikubwa cha kufananisha zaidi kwa sababu Max ni MKWERE na mimi ni MKWERE na ndio wote Chalinze. Kwa hiyo haya yote wakiunganisha najua direct mimi ni mdogo wake Max. Lakini ni kweli mdogo wake, lakini sio wa kuzaliwa. Lakini kwa sababu unajua hata ukiishi sana mbele au nchi za Marekani, suna umeelewa eh? Sasa ukija hata huku hata kama unafungua kabati lazima. Kwa hiyo mimi ni role model wa Marehemu Max. Ndio alionifanya mimi niweze kuingia kwenye sanaa. Mzee Majuto na Marehemu Max ndio walionivutia mimi niweze kuwa msanii. Wakati nipo shuleni nilikuwa nawafuatilia sana. Kwa hiyo imetokea tu basi nikafanana na baadhi ya vitu ambavyo anavyofanya. Yeah.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Shukrani sana.